Neno kutoka kwako, nini kilikosekana siku ya leo na mnatamani kuona kikifanyiwa marekebisho katika mchezo wa
Kwangu hakuna kilichokosekana. Kuna muda mwingine football inaamuliwa na bahati. Mimi naamini kwamba bahati imekwenda kufanyaje? Imekwenda kuamua. First half team imecheza vizuri, second half team imecheza vizuri. This is football.
Kisugu, bado mna mlima mrefu wa kupanda mpaka hivi sasa.
Unasema?
Mlima ni mkubwa kupanda.
Ya, unapokwenda kucheza Misri lazima mlima uwe mkubwa, lakini tunaamini chochote kinaweza kutokea. Kwenye football African Ball nani African League tulicheza kwao kule. Watu wote waliamini tunakwenda kupoteza kwa magoli mengi. Lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mechi iliisha kwa suluhu 1-1. Aggregate ikatoa. Simba tumeshakuwa wakubwa katika bara la Afrika. Tunakwenda Misri kwa tahadhari kubwa. Tunakwenda Misri tunajua kwamba matokeo ambayo moja inatakiwa ni kuweza kwa matokeo ili timu ifanyeje? Iweze kupata matokeo vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba wachezaji watakwenda kupambana jasho na damu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu chochote kinaweza kutokea.
Kisugu? Imani yenu hasa kama mashabiki wa klabu ya Simba, dhamira ya Simba ni kureach hatua ya nusu fainali. Naona imani yenu ikienda kutekelezwa ama kuna kusuasua ndani yenu?
Hii ni vita. Bado tuko kwenye vita, bado tunaendelea kupambana, hatuwezi kuzungumza katika hilo, lakini kimsingi imani bado ipo kwa sababu tunaamini kwamba kwenye football chochote kinaweza kufanyaje? Inaweza kutokea.
Kuna kitu nataka nifahamu pia. Timu ya Simba pengine mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika kuwa kuna muda wanacheza kama wameridhika hivi. Kwa upande wako hili unalizungumzaje, hasa wakilinganisha na klabu ya Yanga ambayo inaonekana kama wanacheza kivita na jihadi hivi?
Huwezi ukakataa mawazo ya watu, kila mmoja na mtazamo wake katika kuona jambo. Umeelewa?
Ndio.
Lakini tumetoka kucheza na Al Ahly, ni majanti kwenye bara la Afrika kwa mara 11 mfululizo, ni mabingwa wa Champions League.
Ndio.
Lakini tuangalie hilo. Tuwasapoti vijana walikwenda kupambana. Kwenye football unapokuja uwanjani, shabiki ana haki ya kulalamika kwa sababu anapobeba magunia, anapokuja kutoa hela yake kuangalia timu yake anahitaji nini? Furaha. Lakini pia kuna muda mwingine shabiki lazima anatakiwa aelewe football ina nini? Ina matokeo. Haya ni matokeo moja ya matokeo ambayo yanatokea kwenye nini? Kwenye mpira.
Kujaza uwanja, mna meseji gani ama ujumbe gani kwa wachezaji wenu kuelekea dakika 90?
Nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Sisi kama mashabiki tumecheza pati yetu vizuri, tumekuja katika uwanja kwa Mkapa, uwanja wa Mkapa umejaa, wachezaji wao ndio wameshindwa kutimiza majukumu yao pamoja na technical bench. Kwa hiyo tunawaambia bado tunawadai, lakini bado tunaamini kwamba wana uwezo kupambana. Kikubwa tuombee dua waende kupambana inshallah. Na mimi nawaambia wana Simba, unaweza ukaona ni maneno ya masiara, lakini bado nina imani Simba inakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Ili muende katika hatua ya nusu fainali ni lazima mpate matokeo katika ardhi ya Cairo. Cairo hamja kupata matokeo kihistoria, lakini mlifanya hivyo katika mikwaju ya penalty mkamtoa Zamalek. Historia inakwenda kujirudia.
Kwenye football chochote inaweza kutokea. 2003 tulipata matokeo mazuri dhidi ya Zamalek ya Misri. This is football. Sio vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunachoweza kuzungumza, bado vijana wanakwenda kupambana. 2003 tulimtoa Zamalek. Football imevamiwa na watu ambao si wa mpira. Sisi 2003 tunakwenda kumtoa bingwa mtetezi Zamalek kwao. Hao wapiga kelele bado kwenye mpira.
Sawa sawa.
Shida yao sasa hivi madereva bodaboda nao wamekuwa wataalamu sana wa mpira. Makuli wamejua sana mpira, lakini kwenye mpira chochote kinaweza kufanyaje? Kutokea. Wakati tunakwenda kucheza Misri, tunakwenda kupambana na timu imepata matokeo.